On that.
Nikisema nikusifie, taanzia wapi wewe, taishia wapi we, sifa zote mamaliza. Na nikisema mimi nikwambie, takwambia nini wewe, nitaongea nini we, kwako nishajimaliza. Umenikata mbawa, we mwaya, unabaya, kukupenda so mbaya,
Zee.
so mbaya,
Nimezama vibaya
kwenye mwaya ayako mwaya,
kukupenda so mbaya.
zei zei, Somba, you give me melody, let me sing for you. You give me melody, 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 tunaendana. Na ni kweli nimefanya na Diamond Platnumz, nimefanya tangazo la Airtel Lottery nimefanya naye.
Yaani ambaye ushafanya naye tayari. Mm. Mm. Mm.
So ni kitu ambacho nikopo nacho akilini mwangu na kweli Mungu amenisaidia nikafanya tangazo.
Mtazamaji unayetutazama hivi sasa, mshtue jirani yako, mwambie aweze kusogea. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, sisi hatunaga shombovu. Jambo dogo kwetu linakuwa kubwa, kubwa linakuwa kubwa zaidi. Sogea hapo. Na ugeni huu, kama ni mfuatiliaji sana wa mambo ya music hizi entertainment, basi sio ngeni sana kwenye upeo wa macho yako. Ungeweza kufahamu, lakini kuna wale wengine wanao madaktari vidole tunasema, Wanaomjua mtu kuliko hata mzazi wake aliyomweka tumboni miezi 9. Kwa hiyo katika yale maswali ambayo yanatutatiza, mimi nakusihi na nakuomba ubaki hapo hapo, tutapata naye maswali na maswali yenu tunayo hapa, ataweza kuyajibu. Mambo vipi?
Poa poa.
Mishe zinasemaje? Ungesogelea kidogo mic hivyo, naona kama unapata shida kuinama.
Fresh kabisa, fresh.
Mishe zinaenda vipi?
Namshukuru Mungu zinaenda.
Kwa Mtanzania ambaye anakutazama hivi sasa, maana wametuomba bwana tuitieni mtu fulani.
Ndio, ndio.
Sasa kwa niaba ya Mtanzania ambaye anakutazama au shabiki yako, angeweza kukufahamu vizuri kwa majina yako halisi.
Ndio. Kwa majina halisi kabisa, uzuri kwanza mimi ni Mswahili, natokea Uswahilini pia.
Mm.
So nimefurahi kufika hapa kwa Waswahili wenzangu.
Mm. Mm.
Kwa majina halisi naitwa Nurdin Yusuf, mtoto wa Ngayonga.
Mm.
Almaarufu ni Nuh Africa. Najihusisha na mambo ya sanaa kwa ujumla. Ni modo, naimba, ni actor pia.
Mm.
So vyote nafanya.
Bwana Nuhu ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya mzee?
Kwa mzee wangu ni mtoto wa tatu, ila kwa mama yangu ni mtoto wa mwisho wa tano.
Mm. Kwa hiyo mzee wako alikuwa na wake wawili tuseme.
Hapana.
Mm.
Alipoachana na mama yangu aliendelea kuwa na watu wengine.
Mm.
Yaani alipata kwanza mtoto kabla ya mama yangu.
Mm.
Sawa. Kwa alivyoachana na mama yangu pia akaendelea kupata watoto wengine.
Ah.
Yeah.
Okay. Nuh African, wewe ni musician, African musician, si ndio?
Yes, yes.
Na tungependa labda kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kuingia kwenye swala ya usanii.
Mimi before hapo nilikuwa sijui kabisa mambo ya sanaa. Nilipomaliza shule nikaingia chuo, nilipoingia chuo sasa marafiki zangu walionizunguka ni watu wa sanaa.
Mm.
Kwa wakaniambia njoo kwenye video zetu.
Mm.
Kwa nilipoanza kuingia kwenye video kujionyesha onyesha, wakaniambia mbona una kitu sana. Tuletee mavazi. Kutokana nilikuwa nikihusika katika video nilikuwa naonekana tofauti sana.
Mm.
Kwa hiyo madirector wakaanza kunishauri, bwana mbona una kitu sana. Kwa hiyo nikaendelea na harakati, nikaendelea
Yaani ulianza kwenye fasheni ya kuvaa.
yani kuvaa tu mwenyewe kama mwenyewe.
Mm.
Kionekana kwenye video sasa wakaona mbona una kitu unaonekana tofauti sana.
Mm.
Tuletee nguo tuvalishe. Kwa hiyo nikatoka nika move kule sasa kwenye modo kawaida, nikaanza kuwavalisha sasa wasanii.
Mm.
Kaenda nikazidi kukutana na watu. Sasa nikazidi kupenda na mimi muziki. Mbona unaweza kuimba? Ndio nikaanza kuandika ngoma yangu ya kwanza, nikafanya, nikasema okay, kumbe naweza kufanya.
Mm.
Kwa mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nafanya vitu vyote katika sanaa na namshukuru vinaenda sawa kabisa.
Mm. Hapo hapo uliposema ulianza kuvalisha wasanii, kuna msanii yote maarufu ambaye uliwahi kumvalisha labda unajivunia kwamba yule alivaa kazi yangu?
Ndio. Nilivyoanza nilifanya na rafiki yangu mmoja anaitwa Dula Master, alifanya na Fobi.
Mm.
So niliapia katika mavazi ya Fobi pamoja na Dula Master.
Okay. Kwa hiyo ni ulivyomaliza kwenye swala la mavazi ndio ukaingia kwenye muziki?
Yeah.
Ni nani ambaye alikushika mkono labda?
Wapo wengi, na kuna rafiki zangu anaitwa Tubad, Lola pamoja na Lomi, na rafiki yangu anaitwa Ubaida Boy.
Mm. Mm. Mm.
Hao ni watu ambao wamenishika sana mkono na kuhakikisha kwamba naweza kufanya mziki na nafikia malengo yangu mpaka sasa hivi. Hata kama sina ngoma, nikisema bwana anaenda studio, basi twende wote, na wananishika mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka sasa hivi, na nashukuru na nawashukuru sana kwa kweli,
Mm. Mm. Wako na bega kwa bega.
bega kwa bega.
Huko walipo nafikiri wameweza kuona taarifa hii, na popote walipo tunawaambia kwamba waendelee na moyo huo huo wa kukusaidia.
Yeah, kwa kweli sana,
Maana kuna wale mtu kitu MC Mamu, kama hauna kitu basi wanakutupa.
kweli
Mm?
Marafiki wanafiki.
Marafiki wanafiki.
Makanjanja.
Wenye uso mfupi. Mm. Kwa hiyo Bwana Nuhu, tunajua kwenye kila utafutaji au mtu ukiamua jambo hili lazima kuna wengine watakuchukulia kwa mtazamo hasi na wengine kwa mtazamo chanya.
ni kweli, ni kweli.
Ulivyoingia kwenye soko la usanii, watu wako wa karibu pamoja na familia yako walikuchukuliaje?
Ndio. Nachoshukuru mamangu Mzee Yusuf na mamangu Bitlehema ni watu wananisupport sana.
Mm.
Yaani kwa sababu hapana babangu.
Mzee Yusuf huyu mwimbaji au? Okay. Mm.
Jamani.
Ni watu wa kunisupport kwa sababu muonekano wangu ninavyojiweka kisanii na tabia yangu hawanichukulii kwamba mbona labda una dread au unavaa hivi, lakini tabia yangu walionilelea sijawahi kuiacha.
Mm. Mm.
Kwa tabia yangu ninao ile ile, hata kama nafanya sanaa, kwa sababu wanasema sijui sanaa ni uhuni, lakini sijawahi kutoka huko.
Mm. Mm.
Katika mifumo yangu ya nilivyolelewa nimebaki vile vile nilivyo mpaka sasa hivi, na ndio maana watu wangu wa karibu au familia yangu haikuwahi kunitenga na inanisupport kila siku na kila kitu wananisupport.
Mm. Hapo hapo tuna cha kukazia MC Mamu. Sasa hivi kuna watu wengi wanamjadili mtu kwa kutokana na profile alionayo. Saa nyingine mtu ukisuka dread kama alivyosema Nuhu unaonekana ni mtu fulani muhuni.
Yeah.
Hata ukivaa eleni au ukipaka bleach. Sisi tuwaambie tu kwamba uhuni ni matendo ya mtu.
Na
Hata mtu akanyoa pala kama dengu, lakini kama ni muhuni ni muhuni. Mm.
Unajua kwa ajili gani hilo swala la dread naonekana mtu ukiwa nazo unaonekana muuni?
Mm. Yeah.
Kwa sababu asilimia ya wasanii wengi wanakuwa hizo dread ni kama ni kuongeza tu chachu
Ni kweli.
Yeah.
ya ule.
Lakini sio uhuni.
So
Mm.
Lakini zinajulikana kwenye uhuni kwa sababu nataka nirudi hapa nijibu. Kwa sababu vijana wengi wa mtaani wanaofuga dread ni asilimia nyingi ni mambo yao ya kiuni.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu sasa wale sasa ndio wamefanya nini?
na tuharibia sure.
Wameharibu nyinyi kwa wasanii.
Yeah.
Ndio kwa sababu hilo. Ndio maana wengi sasa wamechukulia vile vile. Yoyote mwenye dread ni muuni.
Mm.
Si unaelewa vizuri eh? Sio kusema kwa wengine, hata mimi binafsi ndio ninavyoelewa.
Mm.
Wengi wenye dread ni wauni.
Ni wauni.
Japo kwa upande mwingine pia naelewa ile kwa wasanii ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini asilimia nyingi dread ni wahuni. Kwa sababu wahuni wengi wa mitaani, nadhani mitaa baba tunaijua sisi Waswahili, Waswazi.
Tunaijua. Tunaielewa.
Wengi kweli ndio asili hiyo
Mm.
Ila uzuri wasanii tumewabadilisha sana hata vijana wa mtaani.
ni uhuni.
Mm.
Kwa sababu mwanzo mtu ukifuga dreads zile unaenda kukaba, lakini sasa hivi unakuta wauni wengi, yani muuni lakini ipo smart, ana dread, kazi ipo smart, very very smart.
Mm.
Kwa hiyo hata kama akienda sehemu ule muonekano wake au mleteti na uuni, unakuta muuni anapambana, hakabi, muuni kajiweka smart, anaendesha bodaboda, lakini ukisema ukipanda kwenye bodaboda yake akasema ah, huyu kweli bodaboda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wasanii wapewe maua yao sana, kwa sababu wamebadilisha watu wengi sana wa mtaani.
Mm.
Yeah.
Na hiyo dhana ya kusema kwamba mtu fulani ukimwona profile yake hivi basi moja kwa moja unamdefine. Kwa hiyo dhana hiyo naomba ife. Mtu anaweza akasuka dread na sio muhuni, akavaa eleni pia na sio muhuni.
Kweli. Sana.
Kwa hiyo watu wenye namna hiyo naomba tuzime hilo jini. Mm?
Ni kweli.
Tukemee hilo pepo. Bwana Nuhu, wimbo wako wa kwanza kabisa ni upi ulioutoa?
Ndio.
Yaani wa kwanza kabisa kukupeleka mjini.
Nyimbo ya kwanza inaitwa Baadaye. Ni nyimbo ambayo alinifanya kwamba no, unaweza na una uwezo wa kufanya chochote ambacho ukihitaji kukifanya, kama una nia nacho unaweza kukifanya.
Mm. Mm.
Na ndio ngoma ambayo naipenda sana, na ni mpaka kesho naipenda sana, kwa sababu ni kitu ambacho kimenifanya kumbe no, unaweza kumove sehemu ya.
Ukaona kalma alokuwa nayo. Mm.
Hata watu ambao wamenishauri na kuwa nao karibu, ndio maana mpaka leo na respect sana, kwa sababu wamekuwa bega Kwa bega na mimi na kuniambia bwana no, na hajawahi kuniacha.
Mm.
Ndio maana sehemu yote naweza nikawataja bila uoga na nikawashukuru kwa vyovyote, kwa sababu wamenifanya niwe mimi sasa hivi na bila uoga, na nikisema kitu naweza kukifanya basi naweza kukifanya.
Mm. Mm.
Na ndio maana nafanya kitu zaidi ya kimoja. Yeah.
Ni mwaka gani ambao ulitoa wimbo wako?
Ule nimetoa 2021.
Mm.
21.
Kwa hiyo ndio ukaweza kukutambulisha Nuhu.
Yeah, na hapo nikasema okay, mimi naweza kuimba na nafanya muziki.
Mm. Tupo kwenye segment ya usafiri wetu MC Mama. Na hapa huwa tunajadili changamoto ambazo tunaziona au tunazipitia kwenye masuala ya usafiri, hususan haya mausafiri ya umma.
Yeah.
Maana wanasema kwenye wengi kuna mengi.
Yeah.
Na tunatumaini kwamba Nuhu African wewe ni mtumiaji sana wa usafiri, na kama ulivyosema hapo awali kwamba na wewe ni Mswahili pia.
Sana.
Ni changamoto gani au ni tabia gani ambayo ukikutana nayo kwenye swala la usafiri na kukela zaidi?
Haswa kuna hizi daladala hizi. Kwa sababu ukiwa unapanda daladala, kona anaweza kawa very smart anakukaribisha, lakini ukishaingia sasa kwenye daladala mambo yanakuwa ni mengi, sogea huko sijui nini, matusi mengi.
Mm. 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 Mm.
Sasa ya heshima tena haipo, kwa sababu anavyokuita we ni mteja tayari, lakini ukishaingia kwenye gari wewe unatakiwa uwe boss, kwa sababu ndio unampa hela.
Heshima tena haipo. Mm. Mm.
Lakini ukishaingia kwenye gari ukishatoa hela basi unakuwa hauna tena thamani. Sasa ya ile kitu huwa inanikata sana, inanikata sana.
Ushaingia kwenye himaya yake tunasema. Mm. Msimamo ana lipi la kujazia kwenye hili?
Yaani kwenye kipengele alichokuwa anasema kaka hapa, ni kweli asilimia ya makonda wengi wako hivyo.
Mm. Makondakta. Mm. Mm. Kikubwa ile akuvute.
Yaani ukiwa unaingia, utapenda.
Mm. Anakunyenyekea.
Utapenda baba.
Mm.
Njoo, ingia tena kama sisi tena warembo. Mchumba. Mchumba twende.
Mm.
Ingia mchumba, usijalala nini. Wewe anakupetipeti sema hichi sasa. Lakini
Mm. Ukishaingia. Mm. Sisi tunakuambia kwamba bado tupo na Nuhu African hapa mpaka pale tamati tutakapokuambia kwamba tunabeba vilago vyetu tunaondoka na wewe. Tunakupa mapumziko kidogo ya dakika moja alafu tunarejea. Karibuni kwenye ama mwimba mziki wa Bongo Flava. Maana MC Mamu maana kantolea jicho hapa paka naogopa. Mm. Bado tuko naye hapa kuweza kupata naye maswali mawili matatu kama ambavyo mlituomba na tumeweza kumleta hapa mjengoni. Na yeye ni unaambiwa kubali wito kataa ombi. Kwa hiyo ameweza kukubali wito wetu na amefika hapa. Nuhu African, ni mtindo gani ambao unautumia kwenye sanaa yako, yani ambao unatofautisha na wasanii wengine? Yani kwamba mtu akikusikiliza anajua kabisa huyu ni Nuhu African. Maana sasa hivi tunaona wasanii baadhi yao wapo kwenye namna ya kuigana igana kisauti, kimtindo, hata kwenye video.
Sauti yangu tu, mimi natumia sauti yangu halisi hii ambayo ninakuwa nayo naongea nayo na ndo naimbia hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Hata appearance yangu, muonekano wangu simkopi mtu yoyote.
Mm.
Ila utofauti wangu mimi, cha kwanza sina role model, ila mtu yoyote ambaye nitamwona amependeza, labda nimekuona blaza hapo, nimevutiwa na yeye the way ulivyokuwa umevaa, nitaumiza kichwa, nitasema okay, blaza amependeza sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa cha kufanya mimi nitataka kuvaa zaidi ya wewe ulivyovaa.
Mm.
Tofauti. Yaani naweza nikavaa kama wewe lakini isiwe tena kama wewe. Yaani nitataka nikuzidi wewe. Ya huo ndio tofauti wangu, ni mavazi, kuna sound yangu, hata maisha yangu pia sipendi kupretend.
Mm.
Ninavyoishi ni maisha yangu hayo hayo ambayo halisi ninayoishi. Kwa utakavyonikuta sehemu maybe nadandia daladala nagombania kweli kweli, basi ndio maisha yangu hayo halisi.
Mm.
Siwezi kupretend eti na gari au vipi.
Mm.
No.
Na ile msimamo tunaomba tukazie, na ni vizuri pia Nuhu African ameweza kulizungumzia. Tatizo hili lipo kwa baadhi ya watu maarufu, nikimaanisha wasanii hususan wa Bongo Flava, wa maigizo, hata watangazaji. Wanapenda sana kufake life. Yaani ukimwona mitandaoni anachezea dola, anachezea hela, majumba anapiga airport kwenye magorofa. Ila sasa hata akiumwa tumbo bado anataka uhitaji kwa kwetu sisi mashabiki. Mm. Kwa hiyo hili nalo linakuwa tatizo.
Hilo sasa ninakuwa heka heka. Yaani mimi katoka hapa nikaenda kukodisha sehemu nipige nilipe nipige picha. Mimi napiga kwenye mchikichi.
Ipo.
Mimi kwenye mchikichi napiga.
Mm.
Nipo kwa mama muuza miogo napiga.
Unapiga. Mm.
Kwa hiyo tatizo la wasanii wetu hili tunaomba waliache. Masuala ya kufake life tunaomba lifike mwisho.
Wewe kama unakuwa msanii, kuwa msanii, na kama maisha yako yale yale, ishi yale yale.
Maana mnalia sana. Nenda na maisha yako. Nenda na maisha yako. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atawaambia malaika wa nini wa riziki, nenda kwa mtu fulani, anakuta uko ndani ya range kumbe la kukodi.
Yaani hata kama hivi, hata kama pia una kipato, yaani kama maisha yako tu yale yale, ishi yale yale halisi yako ilivyo.
Ishi.
Na unaweza ukawa na mahela, lakini wewe kama kwani mimi ngombe kitu, kuna mtu mwingine anaweza akaja akamiliki hela, lakini kubadilisha kuishi kwake kawa ngumu.
Sisi hapa unaona.
Mwingine akimiliki hela baba.
Tutakoma.
Akimiliki hela, utasema Kiingereza kumbe alisoma muda mrefu hataki kuongea. Kumbe kamiliki.
Tutatafutana mtaani.
Weye.
Kujibrandi kupo,
Yeah.
Lakini kusipitilize.
lakini ya unatakiwa uishi maisha yako. Mfano mimi nimeshafanya matangazo na wasanii wakubwa, video nyingi, lakini siwezi kuishi maisha yale kwamba kuna video, kwa sababu mwisho wa siku labda mzazi wako anaweza kupigia simu, bwana Nuh, una shida 500,000 hapo, sababu nishapigiwa simu nyingi sana na watu, unamwona mwanao, afu wewe maisha yako unaweka labda ndo yale ya hali ya juu, afu mamako anakuomba hela, bwana nisaidie 50,000, wewe huna 50,000 hapo, na maana bado hai make sense. Wewe unatakiwa uishi maisha yako. Okay, nimefanya lakini bado unazidi kujipambana. Hata kama unakupa unafanya music, unatakiwa na biashara nyingine unafanya ili iweze kukusaidia hata baadaye ikitokea labda mzazi wako amekwama uweze kumsaidia. Mimi apart of mambo yangu ya sanaa nafanya na vitu vingine vya kuniingizia hela. Kwa pia siogopi wewe kunikuta mtaani, siogopi wewe unikute sijui kwenye daladala eti kwamba okay mimi naonekana kwenye TV, kwa sababu bado najitafuta. Ikifika wakati mimi nahitaji kuendesha gari, nina gari, basi hapo nitaishi maisha yangu okay, sasa nina gari, lakini nipo kwenye daladala nitaishi maisha yangu ya daladala. Siwezi kukimbia eti nisionekane au nivae maxi, hapana. Kwa haiwezi
Na pia inakuwa isaidii.
Haisaidii kitu.
kusaidia.
Haisaidii kabisa, kwa sababu kama hivyo unavyosema unajionyesha kwenye masimu nini na nini, afu watu baadhi wanaokujua kwenu wanamjua mzazi wako, yeah, tofauti. Au mzazi wako anapokuja kuomba hela na watu wanavyosema, unajua muda mwingine mzazi bwana maneno naye pia anafanyonyesha mtu.
Ni kweli kabisa.
Kweli.
Unanielewa? Huenda mzazi kweli akajua mwanangu bado hajafikia kwenye ile level hiyo inayotakiwa. Lakini maneno ananyong'onyesha jamani. Utakuta mama fulani, wewe mwana angalia, kila mtu angalia, sio sisi Waswahili.
Nawajua.
Tunapokuja kukoleza chumvi, sukari tunaweka sukari guru. Angalia hivi na hivi, angalia mamake, angalia mtoto anapofanya hivi afu ueleweki.
Nawajua.
Unajua hata ukianza kusasambua, utasema tena ndo mwali.
Wako kuvalia njuga wananzengo.
Kwa sasa hiyo inakuwa pia haipendezi jamani. Tuacheni kufeki maisha. Jamani, kuweni kama mimi msimamu.
Kama alikumbuka.
Uswahili Uswahili, nganga nganga, ugali mlenda, umo umo.
Ngengenge. Umo umo. Mi jibu langu lile lile. Watu wananiambia, oh kumbe wewe maarufu sijui unaongea sana, huna hata gari. Naambia nichangie ni familia yenu, mimi nitanunua gari. Nuh African kwenye utafutaji wowote lazima kuna changamoto ambazo zinapatikana. Changamoto ambazo unazipata kwenye swala la sanaa ni zipi?
Kwa sisi wasanii ambao bado tunaanza, kuna vitu vingi vinakupa changamoto kwetu, kwa sababu mziki sasa hivi ni biashara. Kwa ili biashara yako ikue lazima uwe na mtaji. Sasa changamoto zinazotukuta wengi na wengi wanakata tamaa ni mtaji. Kwa unakuta labda okay, na nyimbo kadhaa lakini nashuti vipi video? Kwa hizo changamoto zinatukuta, na ndio maana sometimes wengi tunaondoka kwenye music, tunaamua tutafute biashara kwanza, tujitafute then turudi. Kwa hiyo ile ndio changamoto kubwa sana inatukuta sisi ambao tunaanza au tunajitafuta katika music. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mtaji katika sanaa. Huo ndio changamoto kubwa inatukumba.
Kwa maana
Na pia anasema changamoto ni mtaji. Pia alishawahi labda kuenda kwa mtu yoyote ambaye ulijua mimi nikimfuata, wewe ukaamini mimi huyu mtu nikimfuata
Ndio.
Anaweza kunisaidia.
anaweza kunisaidia. Nikatoka, unajua kuna kitu kingine unajua sasa mimi shida yangu ndio kupona sasa hivi, lakini nikimfuata bwana Hari mimi ananisaidia. Sio, unanielewa vizuri eh?
Hata kama sio kwa 100% basi hata 80.
Lakini hata robo atanisaidia. Je, na wewe ushawahi kufanya hivyo?
Mimi siamini sana kwenye kumfuata mtu. Mimi naamini sana kwa mtu kuona kitu chako. Kwa sababu wewe ukimfuata mtu anaweza kuweka vikwazo vingi sana. Vikaja, tunaona wasanii wengi sasa hivi wanaathirika katika hicho kitu. Sasa ili upate bosi mzuri, mimi naamini ipo siku ama upo wakati yeye ataona, ila juhudi zangu mimi kwanza nizionyeshe. Nikishafanya kazi nzuri, nikishajionyesha kwa sasa nimefika sehemu fulani, yeye mabosi wengi wataniona wakasema okay, Huyu mtu. Kwa mimi naweza nikawapangia chochote mimi ninachokihitaji, au mimi naweza nikasema okay, nahitaji kitu fulani fulani fulani, lakini juhudi zangu mimi kwanza ndio ziwaite wao, so mimi niwafuate wao ili waweze kunisaidia. Kwa hiyo mimi naamini katika upambanaji kwanza. Nipambane, nionyeshe uwezo wangu, mimi naamini wao watanifuata na watakiona kipaji changu.
Mm.
Lakini hiyo unavyosema wewe uonyeshe kipaji chako ndo wao wakufuate wewe, lakini asilimia nyingi
Unafanya hata juhudi kidogo.
wengi ndo wanawafuata wao.
Mm.
Unajua sio kila mtu mpaka aone kazi yako ya kufuata. Anaionaje kazi yako aliyakuwa ndo bado ufiki pale, umesema ufiki pale kwa sababu unafanya shughuli nyingine.
Bila kumshawishi. Mm. Mm.
Ataonaje? Sawa, lakini asilimia nyingi wengi wanajua kabisa huyu nikimfuata nataka, japo kwa wengi wanakuwa na dharau kama ulivyosema.
Mm.
Mimi naamini wewe ni uoga ofu yako tu. Hutaki kwenda kwa sababu unajua wengi wanadharau.
Mm.
Lakini sasa na mwingine unaweza kumfuata mtu na mtu akaanza kupush.
Mm. Akakushika mkono eh.
Sio, unanielewa eh? Sasa wewe sasa unasema wakuone, watakuonaje sasa kati walikuwa unasema wewe kipato chako inakuwa mpaka ujitafute sehemu nyingine?
Wapo, mimi nachoshukuru wapo na wengi tu wameshai kuni approach, wapo wengi tu ambao nishakuwa karibu nao wakanipa mikataba yao nikaisoma, lakini kuna kitu ambacho mimi huenda nakihitaji kwanza, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Na sikatai kwamba akitokea mtu nitakataa ama siwezi kumfuata mtu, hapana.
Mm.
Na nishawahi kuongea na watu wengi tu na wakanipa maelezo yao yanayohitajika, so nikifikia katika yale mahitaji yao yanahitajika, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Mm. Kwa hiyo tuseme sasa hivi hauna hata management.
Hapana, najipambania mwenyewe, sina management.
Na kama kuna Mtanzania ambaye anakutazama hivi sasa anahitaji kuja kuwekeza kwako, vipi, upo tayari?
Siwezi kukataa.
Mm.
Ni yeye tu akija tutakubaliana, yeye atakavyotaka na mimi nitakavyotaka. Kikubwa tu tunaendana baina yangu mimi na yeye, tusiwe mimi ni kushoto yeye kulia, hatuwezi kufika popote.
Mm.
Kwa hiyo tukikubaliana mimi na yeye tukiwa sehemu moja, basi kazi inafanyika.
Na licha ya kusema kuendana, unajua kuendana hauwezi kumpata kopi yako.
Mm.
Ila unaweza kumpata mtu ukaangalia mapungufu yake, ukamrekebisha naye angalie, mkaendana.
Mm.
Lakini sasa moja kwa moja umpate mtu ambaye unaendana naye.
Mm. Mm.
Aisee, sio kweli. Lakini kikubwa mkae kwanza pamoja, afu kila mtu asome madhaifu ya mwenzake.
Eh. Eh. Maelewano. Mm. Eh.
Mimi bro na swali la kizushi nataka nikuulize.
Mm.
Swali langu la kizushi ambalo nataka kukuuliza, cha kwanza kabla sijaingia kwenye swali langu lile ambalo linaninogesha.
Mm.
Lile swali ambalo linanikuna.
Mm.
Yaani bila kumuuliza mtu sijisikii raha.
Mm. Bado.
Naona bado kabisa sijafanya kitu.
Eh? Au upo ndani ya lelele kama wao?
Sipo hapa, siko live Cawabe Media.
Mm. Eh.
Maana swali langu la kizushi nataka nikuulize kuhusu, umesema wazazi wako wewe kuna malezi ambayo umekulelea ambayo mpaka sasa wewe uko nayo, ambayo uko nayo vile vile hujabadilisha na huwezi kuyabadilisha kwa sababu wewe ni msanii, labda modo hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa na swali langu la kizushi kuhusu hizi kipengele cha hizi hereni inakuwaje?
Ndio. Ndio.
Walichukuliaje wazazi? Au unafanya tu hivi hapo kaenda nyumbani?
Ili siwezi kuvaa mbele ya mzazi wangu. Sawa. Pia siwezi kuwa nyumbani nikaa nimevaa pureti, yani nimekaa nyumbani hivi nafanya, hapana. Hii ni maana ya kujibrand. Unapotoka ama kwenda sehemu ambayo tofauti na unapoonekana, lazima uache vile vitu vya ndani, sawa, utoke kimuonekano, kwa sababu unapoenda sehemu unaonekana na kuna mtu ambaye anakufuatilia sana wewe.
Mm.
Kwa mimi nikiwa tofauti na yeye anavyotaka, basi naweza nikampoteza shabiki yangu. Haimaanishi kwamba nikiwa nyumbani nitavaa puleti na mama yangu au hivi, hapana.
Mm.
Kwa mimi, kwa mama yangu nitaishi maisha yangu yale yale ambayo ya kawaida.
Mm.
Yeah.
Siwezi kuvaa heleni mbele ya mama yangu au baba yangu.
Yaani na siku ambayo hapo umetoboa kweli?
Hapana.
Hujatoboa.
Sijatoboa.
Ah, basi mimi umenichanganya.
Wala sina tattoo yoyote.
Mm.
Mimi alinichanganya nilipoona hivi nikajua labda kadunga.
Eh.
Hapana.
Kama mimi hivi msimamo.
Ah, ni za kuchomeka. Mm.
Ndio maana nilikuwa nauliza sasa ulivyotoboa, mimi nilikuwa nataka yani nikuulize swali kubwa sana, mimi nataka niingie hapa kwenye hivi vitundu mama yako alivyoviona alisemaje?
Mm.
Jamani, mzazi alisemaje? Ndio nilikuwa nataka nielekee huko.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa napita lakini nilikuwa nataka nimuulize umetoboa kama mie?
Mm.
Hapana, mimi sijatoboa.
Aha. Sawa sawa baba.
Sijatoboa.
Hapo sawa ndo swali langu.
Mm.
Basi tunatoka huko tena namuuliza swali langu lile ambalo mimi linanikosha.
Eh. Eh. Eh.
New African.
New African.
Z Z Z Z Z Z. Aha.
On that.
Nikisema nikusifie, taanzia wapi wewe? Taishia wapi wewe? Sifa zote nimemaliza. Na nikisema mimi nikwambie, Nitakwambia nini we, nitaongea nini we, kwako nishajimaliza. Umenikata mbawa, we mwaya, unabaya, kukupenda so mbaya, ze so mbaya,
Nimezama vibaya,
kwenye mwaya ayako mwaya,
kukupenda so mbaya.
ze ze Somba, you give me melody, let me sing for you. You give me melody, a melody, melody. Tunaendana. Zei, zei, Tunaendana. Aha. Tunaendana. Tunaendana. Kwa vile unavyonipea, unavyonigea, hujawahi kosea. Navyokupenda mi sina budi, walai mie sina budi. Hata kazini mi nawahi kurudi, nikichelewa sifanyi kusudi. Nipo pale pale dunia iende rudi, hata iende rudi. Watazaliwa vizazi na vizazi, kama wewe sizani, oh sizani. You give me melody, let me sing for you. You give me melody, a melody, a melody. Tunaendana, tunaendana, ze, tunaendana, tunaendana na wewe, si tunaendana, tunaendana, si tunaendana na wewe, tunaendana.
Tunaenda kutamatisha lelelele za mwambao, bado tuko na Nuh African hapa. Nuh African, kuna wale watu ambao hawataki kuwathamini ama kuwapa thamani wasanii chipukizi.
Yeah.
Una neno gani la kuwaambia?
Siku zote usimdharau usiyemjua, cha kwanza, kwa sababu huwezi jua huyo huyo utakayemchukua kwenye kipindi chako, kwa sababu kila mtu ana riziki yake na kila mtu ana nyota yake.
Mm. Mm.
Huwezi jua ukimuita kwenye kipindi chako, kipindi chako ndo kitazidi kujulikana kupitia huyo.
Mm. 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 Yeah.
Ndio maana hata wasanii wengi kwenye video wanachukuaga models wale wawepo kwenye video zao, kwa sababu kila mtu anakuja na riziki yake.
Mm. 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 Yeah.
Kwa sababu mfano video moja inachukua labda models labda 6.
Mm.
Sasa kila model ana wafuasi wake. Kwa nadhani nyimbo yako itafika wapi?
Mm.
Kwa sababu mimi ninaposhuti video yako nitahitaji pia ni post watu wangu waone.
Mm. Yeah.
So nione mimi tu, bali waone pia kazi.
Mm. Mashabiki zako. Mm.
So mimi na mashabiki wengi na wewe una mashabiki wengi, kwa itafika.
Mm. Una watu. Mm.
So mimi nimefanya, umeniita kwenye kipindi chako, mimi sitokiacha, sitotaka ati ni okay nimeenda basi, hapana.
Mm. Mm.
Kwa mimi pia nitahitaji kujionyesha kwamba nimeenda kipindi fulani na nimefanya vitu fulani.
Mm.
Kwa ile ni chachu pia ya kuongezea wewe. So watu wengi wanakuwa hawajui, wanawadharau sana underground bila kujua underground ni watu ambao wana hasira na wanatamani kufika sehemu fulani.
Mm. Mm. Yeah. Na wakipata njia wanaitumia ipasavyo.
Kwa wakipata njia wanaitumia.
Mm.
Tunaona watu wengi sana ambao wametumia njia na wamezitumia hizo njia zao na wamefika mbali.
Mm. Mm.
Kwa underground tusiwachukulie poa ama wasituchukulie poa.
Mm.
Kuna vipaji vingi sana vipo mtaani kuliko hata vipaji ambavyo vipo tayari vishajulikana.
Mm.
Ya, kwa kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana bahati yake. Tusiwadharau underground, tuwape moyo, mtupe moyo, mtusapoti na mtupe ushirikiano pia tufike sehemu ambayo tunahitaji kufika.
Mm. Ukiachana na kufanya matangazo ya kibiashara na wasanii wakubwa ikiwemo Diamond Platnumz, kuna tuzo yote ambayo umepata?
Tuzo nilizozipata mimi ni za mashindano ya picha, kwa sababu mimi ni mtu wa kupenda sana picha.
Mm. Mm.
Kwa mashindano mengi ambayo tunashindanishwa ya kwenye media labda nini, mengi nimeshachukua na kutokana na mavazi ninayovaa.
Mm. Mm. Mm.